Hello, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Nikukaribisha tena katika chaneli yetu pendwa, na kumbuka tu kwamba katika chaneli hii hatubagui dini ya mtu yeyote, na tunaamini katika sheria ya nguvu za asili, na tunaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe, na tunatumia tiba za nyumbani. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, karibu sana, maana naona subscribers, followers wanaozidi kuongezeka. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru pia na nyie mnaofanikiwa. Mungu awabariki sana kwa kutumia muda wenu kuangalia video katika channel hii. Leo nitafundisha jinsi ya kuondoa msongo wa mawazo. Maisha ya sasa hivi, maisha ya internet, uchumi na kadhalika vinasababisha mambo ya ndoa, vurugu za familia zinasababisha watu wanakuwa na msongo mkubwa sana wa mawazo. Kusoma katika Biblia kuna mstari mmoja unasema ulinde sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Katika ulimwengu wa sasa hivi unatakiwa ulinde sana moyo wako na uhakikishe nyumbani kwako panakuwa paradiso. Yaani itafute amani kwa nguvu zote, kwa sababu kutakapokuwa na mavurugu kitakachoathirika kitu cha kwanza ni moyo. Moyo ukiathirika utazalisha magonjwa mengi sana, utaharibu mpaka kongosho. Kwa linda sana moyo wako. Moyo wako ukiathirika kwa tatizo lolote, misongo ya mawazo, misongo ya mawazo itakuletea pressure, itaharibu moyo, moyo utapanuka. Maisha ya mtandao, kuna drama nyingi sana kwenye mtandao. Unatakiwa ujipe limit pia muda wa kukua katika mitandao. Unatakiwa ujipe limit muda wa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Jitahidi unapoamka asubuhi alfajiri saa 10, saa 11 pale. Na kwa wale ambao wanaweza kusali saa 9, hakikisha unakaa karibu na Mungu angalau kwa dakika 30. Fanya dua, fanya meditation, ongea na Mungu. Na wazo la kwanza litakalokujia lifanyie kazi. Unaona, tafadhali nakusihi sana usiamke tu moja kwa moja ukaanza mitandao. Sasa leo nitakufundisha jinsi ya kuondoa mawazo mazito kichwani. Inachukua kama dakika 5 mpaka 10, maximum dakika 10. Yaani unajikuta umechanganyikiwa. Kama umechanganyikiwa, yaani maisha ya mtandao, maisha magumu ya kifedha, labda kiuchumi, maisha ya kijamii, labda umezungukwa na watu ambao wana negative energy, watu ambao ni toxic, wana maneno machafu kila unapoonekana. Mtu hata akiangalia tu anasema jicho lake huyu alivyoniangalia. Uchumi umeyumba, vurugu za ndoa. Jifunze sana kufanya meditation asubuhi na kusikiliza angalau nyimbo za taratibu, ziwe nyimbo za kawaida, ziwe nyimbo za dini. Lakini hicho tunaanza kwa kufungua akili yako. Sasa unapokuwa katika matatizo makubwa sana, jitahidi usilale na mawazo. Anza kutengeneza siku yako asubuhi. Ikiwezekana kama unamjua mtu ambaye ni toxic, labda anakusumbua hata ndani ya simu, rima block kabisa. Kwenye internet block. Kwa mfano mimi kuna mtu wakati mwingine watu wa YouTube wanapenda kuwa mute. Nikiona maneno makali sana na kumute, hautaweza tena kuchangia chochote katika akaunti yangu. TikTok nashukuru Mwenyezi Mungu wao wana filter, wana chuja kule kule. Kwa hiyo unapoamka asubuhi, kitu cha kwanza sali, alafu unapopata dharura ya maneno yote ya kukuumiza moyo, yaani ya kukuchanganya, iwe kwenye internet, iwe kifamilia, iwe kiuchumi, fanya hili zoezi la kutumia hewa ya oksijeni kuondoa mawazo mazito katika kichwa chako. Utatakiwa ufanye kama ifuatavyo kwa muda wa dakika 10. Na ikitokea ukifanya meditation ikakutuma kufanya usipate usingizi, lala kidogo, angalau kwa nusu saa masaa mawili. Hii inaondoa mawazo yote kabisa. Hii nimeifanyia utafiti mimi mwenyewe. Ikitokea umejisikia kuchanganyikiwa, yani unaona ueleweki, wakati mwingine kuchanganyikiwa kunaleta hasira kali. Unajikuta unakuwa na hasira kali, unakuwa yani una chuki, hutaki kuona mtu, hutaki kusikia kelele, hutaki hata kukutana na mtu. Fanya meditation ifuatayo. Ita release ile tension, yani itaondoa ule msongo wa muda uliokupata. Tutakiwa uzibe pumzi yako. Unahesabu mpaka dakika 1. Ukishindwa basi isipungue sekunde 30. Unaziba pumzi alafu unapumua kwa mdomo. Ndani ya dakika 10 ile tension, yale mawazo mazito yote makali yote yatatoka. Na utafanya kama ifuatavyo. Utavuta pumzi yako kwa nguvu sana. Halafu utaibana kwa sekunde, anzia sekunde 30 mpaka dakika 1. Kwa watu wataalamu wa yoga wanaweza kaenda mpaka dakika 2, lakini nafikiri sekunde 30 na kutosha. Utakuwa unavuta pumzi, unapumua kwa mdomo kwa dakika 10. Unafanya kama ifuatavyo. Vuta mpaka kifua kinyanyuke. Hapa nimefanya sekunde 10 ili kuokoa muda. Mimi huwa na uwezo wa kuvuta hata dakika nzima. Navuta na bana pumzi afu napumua kwa mdomo.
Hii inaondoa msongo wote wa mawazo ndani ya dakika 10. Hata usiku unapoingia kulala, umekutana na kila aina ya shuruba mtaani, umekutana na kila aina ya majaribu, kila aina ya matusi. Kabla hujalala, usilale nayo. Tamka, muombe Mwenyezi Mungu aondoe mawazo, halafu fanye meditation kwa dakika 10, halafu ndio ulale. Inaondoa msongo wote wa mawazo. Na kitu kingine kizuri sana cha kuondoa msongo wa mawazo, jifunze kusikiliza muziki, miziki mizuri. Halafu epuka sana story za kubishana bishana. Hiyo kwenye mtandao unakuta watu wanabishana, wanaleta msongo wa mawazo. Sikiliza muziki, sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Muziki ndio namba 1, halafu mazoezi, halafu fanya meditation. Hili zoezi inakuchukua dakika 10 tu kuondoa msongo wote wa mawazo uliokubana ndani ya kichwa, kuchanganyikiwa, hasira. Jifunze kwenda beach, kwenda kwenye mabustani makubwa ambayo hautakutana na mtu angalau hata kwa masaa 3. Unafanya meditation, unaongea na ndege mapolini, unaongea na ndege, unaangalia miti, unavuta oksijeni ya kutosha. Hii ndio faida ya kutumia meditation. Lakini pia tuna chai nzuri sana kwa ajili ya kuondoa msongo wa mawazo. Yenyewe inaondoa msongo wa mawazo ndani ya dakika 5. Inaweza ukaa masaa 6 bila kuwaza kitu chochote. Yaani unaona akili yako iko sawa kabisa. Lakini chai hii haipendi mtu anayekula kula sana. Unatakiwa ule vyakula vyepesi. Unakunywa chai asubuhi, hautakuwa na inaburudisha, hautakuwa na msongo wote wa mawazo, na unaweza ukanywa na jioni pia. Na nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Na dawa zetu unatumiwa kokote uliko. Kwa mtu uliyeko Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2, uliyeko nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7, hata kama ni Ulaya, mradi kwenda shirika la ndege la DHL utapokea dawa ndani ya siku 7. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, tunatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Dalili zake ni kubagua vyakula na tumbo kuuma kama linawaka moto, kiungulia na juu ya chemba moyo panakuwa panauma sana. Tuna dawa ya uvimbe wa kizazi, fibroids, dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya wiki 4, mwezi mmoja, unapona kabisa. Na ukimaliza dozi yetu kapime ultrasound hospitali yoyote. Tunazo dawa kwa ajili ya matatizo yote ya kizazi, kansa ya kizazi, ugumba, uvimbe katika vifuko vya mayai, mirija kuziba, hormone imbalance, ina balance hormone vizuri kabisa ndani ya mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu ya zinaa, UTI sugu, PID sugu, mafanga sugu, unatumia dozi kwa muda wa wiki 2 utapona. Lakini kwa upande wa magonjwa ya zinaa na PID, natakiwa mtumie wote, wewe na mwenza wako. Kama una mke, kama una mpenzi au mchumba, wote mtumie. Kwa sababu akitumia mmoja, ukienda kushiriki tendo la ndoa, basi unarudisha tena ugonjwa. Kwa hiyo unatakiwa mtumie wote. Tunao dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume. Tunao dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja. Baada ya siku 10 anza kupima pressure, sukari, tunaishusha, inakaa kawaida kabisa. Na haitakusumbua. Lakini kama pressure imeshaleta madhara, umeshapigwa stroke upande mmoja, ama moyo umepanuka, utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Utaanza kuona matokeo baada ya siku 10. Hata kama alikuwa ameparalyze huyo mgonjwa, baada ya siku 10 ataanza kupata nguvu, ataanza kunyanyuka, ataanza kukaa. Kikubwa awe na mtu wa kumsimamia kunywa dawa. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, magonjwa ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, vinyama vinavyoota kwenye jicho, jicho leupe kuelekea jicho jeusi, dozi ya mwezi mmoja. Kama unavaa miwani, dozi ni miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya kupandisha kinga za mwili kwa watu wanaougua ugua magonjwa ovyo ovyo. Unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja, siku 10 mpaka mwezi mmoja, hautaugua tena. Na tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno. Tunazo dawa kwa ajili ya kifafa, tunazo dawa kwa ajili ya asma, pumu, mafua sugu, kikohozi sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya kupunguza uzito, kama wewe hupendi kuwa mnene au mzito, inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, dozi ya wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, hivi ni vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, dozi ya wiki 3, wiki 2 mpaka 3. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo. Tunazo dawa kwa ajili ya watu waliochanganyikiwa kwa kuvuta madawa ya kulevya, bangi, sijui cocaine. Kikubwa awe na msimamizi wa kunywa dawa, atatumia dozi kwa muda wa wiki. Inachukua kama siku 20, siku 20 ya anarudi kawaida. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto, upendwe na kila mtu, mvuto wa kazi, mvuto wa biashara. Tunazo dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi. Unaona mpenzi anakusumbua, vurugu nyingi, tunamtuliza. Lakini pia ipo dawa ya kuharibu limbwata. Hapo unaona mtu fulani kapewa dawa za limbwata, sio lazima uchukue kwangu, mimi yangu haina madhara. Halafu unaona anateseka, ananyanyasika. Unaona dada yako, ndugu yako, kaka yako anateswa.
Na mapenzi. Ipo dawa tunaiharibu limbwata, ni dozi ya siku 7 tunaiharibu, huyu anarudi kawaida kabisa. Na tunatuma popote Tanzania, tunatuma popote Tanzania, unapokea dawa ndani ya siku 2. Nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Wakati mwingine simu inakuwa busy sana, andika message nitaiona. Tafadhali nakusihi sana usitume voice. Wakati mwingine unakuta nasikiliza voice halafu simu inaingia nashindwa kujibu. Ni bora ukaniandikia message iwe WhatsApp au message ya kawaida kuliko kutuma voice au ukanipigia. Lakini pia video call sipokei, usipige video call. Ukitaka kuniona kwa njia ya video naonekana YouTube. Na naitwa Tabibu Lois. Karibu sana, Mungu akubariki. Usahau kulike, kushare na kusubscribe katika majukwaa mbalimbali. Na kama unajua mtu ana matatizo ambayo nimeyafundisha hapa, basi nakusihi sana msaidie kumuonyesha akaunti hii. Watu wa TikTok, namba yangu iko kwenye profile. Ukiingia tu kwenye profile katika akaunti yangu kwenye kile kipicha click, utaona namba zangu pale. Watu wa YouTube wanaweka namba ya simu kwenye kila video, au pia ukienda kwenye profile, ukibonyeza profile kwenye kale kapicha kangu utaona namba ya simu iko pale. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Asante.